Wewe ulivyo unaishi Kibamba. Sisemi umfuate jamani, lakini naishi Kibamba. Charles, hujapata hamu, shauku ya kufanya siasa wewe ukikaa bungeni pale au kwenye baraza la madiwani ukawa meya, vitu kama hivi ingewasaidia jamii nyingine? Maana yake umetumikia watu sana kwa kuwahubiria haya unayohubiri kwenye television na radio, lakini kufanya nao kazi moja kwa moja kwa wakati mwingine kama inapendeza.
Na wapo wengi waliniuliza hivyo, kwa nini hasa sasa hivi mchakato unaotokea wa ubunge na nini na udiwani na nini, uchukui fomu urais.
Uraisi Zanzibar tunaona watu wengi wanachukua kule, wewe
Kulikuwa na utani umetokea hapa kidogo, mwenzetu mmoja sasa tumchangieni basi hizo milioni 1 Charles aende Zanzibar akachukue fomu na ya urais.
fomu ya urais,
Mimi bwana na kizuizi cha kufanya mambo ya siasa. Marehemu mamangu sisi tulizaliwa watatu, kakangu mimi na mdogo wangu, hao wawili wote washatangulia mbele yake, nimebaki peke yangu. Alituambia kwamba wanangu, mimi kwa moyo wangu nisingependa mshiriki mambo ya siasa, alituambia. Kwa hiyo hicho kizuizi kikanibana sana. Bahati mbaya marehemu kakangu aliingia kwenye siasa kidogo, mambo yake hayakwenda vizuri. Sasa mimi nikitazama vile na nini na nini, kizuizi hicho kinanibana sana.
lakini unapenda siasa na ungetamani kufanya siasa ukawa.
Napenda siasa lakini ninge tena kama sasa hivi jimbo la Kibamba lile ningechukua tu bila shida yote, lakini kile kizuizi cha mama alichoniambia kinanisumbua. Nadhani wewe huna kizuizi, unaweza, na wewe unaweza kwa sababu wewe ni mzungumzaji mzuri.
Mimi sina.
Chukua fomu.
Inshallah tuombe Mungu na tusubiri muda ufike.